Ondoka. Tokani, naomba muamuke, tokeni. Haya, tokeni, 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 tokeni. Haya, ondokeni.
Ah, mjomba. Yaani kwa kweli nimeamini kwamba ukiishi huru yani inapendeza sana. Kuwa huru, mjomba.
Ina maana mjomba ulikuwa fahamu?
Mjomba, kufikiri kabla kutenda ni muhimu. Ndio maana mimi nilikuwa sifikiri, maana nikatenda nilipoona kwamba ukiwa huru inapendeza mjomba.
Sasa mjomba.
Hapo anicheka mjomba.
Hapana mjomba, unanifurahisha. Sababu mjomba ulinasia.
Sana.
Kwa hiyo fanya tena uone.
Mjomba.
Odi jamani.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante. Asante.
Karibu kabisa.
Haya, asante.
Habari?
Safi za
Salama.
Za hapa.
Ah, tunamshukuru Mungu. Sijui za nyumbani.
Nyumbani kwema?
Ndio. Karibu sana.
Haya, asante.
Shikamoo.
Ah,
Ah, mimi sijambo.
Kwa kilichonileta hapa ni kuhusu ile mimba.
Ndio.
Ile mimba naomba ushirikiano wenu, tushirikiane. Sijui umenielewa?
Mimi nakuelewa mama.
Ndio hilo ndio nileta hapa.
Mama, nashukuru tena una moyo wa binadamu. Nashukuru sana mama.
Haina shida.
Alhamdulillah. Mama, mimi niseme tu kuwa tutakuwa pamoja mimi na wewe. Lako langu, langu lako. Bega kwa bega.
Sawa.
Tena ikiwezekana huyo binti ungenileta hapa nyumbani nikaa naye mwenyewe.
Hapana. Yule binti mimi nitakaa naye. Hilo halina shida. Ile ninachotaka kutoka kwenu ni ushirikiano.
Basi sawa mama, mimi sina la ziada. Mimi nashukuru sana.
Haya sawa, mimi sina maneno mengi sana.
Sawa, Mwenyezi Mungu akubariki.
Haya, asante.
Karibu tena.
Haya.
Karibu kabisa.
Haya, asante.
Yaani mjomba, nilikuwa sijiamini. Nilipomuona tu. Ah, mjomba mambo yangu yote niliweka pembeni. Unajua mchezo wangu ule? Mimi ndo kujigamba, mimi ndo kahanka. Kifuata baskeli na mwisho filili na sheri mjomba yalikwisha yote.
Sasa mjomba, tushukuru yule mama ana moyo mzuri sana. Ingekuwa wengine mjomba hapa. Wewe sasa hivi ushaivaa miaka 30.
Mjomba ni kweli?
Mjomba, usije ukarudia. Ulikuwa uli hapa. Mjomba. Bye.
Mjomba, mimi siwezi kurudia tena.
Sawa. Itakuwa vizuri kama utarudia.
Mjomba.
Ah, sasa mjomba. Ngoja kwa niingia ndani kidogo. Si unajua?
Na mimi naingia mtaani kwa rafiki zangu kina Pamba.
Kwa mjomba sasa hivi una furaha.
Na furaha. Yaani furaha yangu imerudi.
Sawa mjomba, haina shida.
Sawa mjomba, ngoja nikuache.
Angalizo njiani huko.
Ah, kabisa mjomba.
Sawa. Kushukuru.
Mtoe mtoto mweke huko. Mtoe mtoto mweke hapo kwanza. Hizi ndo wazazi wa huyu mtoto. Sasa na shauri unavyoogopa huyu mtoto nani sasa? Eh. Nyinyi ndo wazazi. Kaka. Naomba nisikize kwa makini.
Ndio.
Tulikwenda kwa mganga, mganga mkuu. Nadhani yote umesikia. Ukweli wote umejulikana kule. Sasa hata mimi ndani mwangu humu nimewachoka. Siwahitaji shemeji.
Hapana shemeji.
Ah ah! Sio kwa haya.
Tunaenda wapi shemeji?
Kaka, tusamehe, sisi tunaenda wapi eh?
Samia. Hii unaonaje mwanangu?
Bora tufanye hivi.
Kaka, ninachokiomba mimi kuanzia sasa hivi hii, siwahitaji ndani ya nyumba yangu hii, mchukue vilago vyenu muondoke.
Shemeji, mimi sio hapana. Mfukuze tu, mimi sijafanya mambo hayo.
Huyu ni mtoto wenu nyote wawili.
Mfukuze huyu baba, mimi sijahusika.
Sawa, ni huyu nitamfukuza, wewe utabaki. Akikufuata wewe, hajatukuta na sisi.
Hapana. Mimi nifahamu.
Mimi Ndani mwangu hili swala silihitaji kaka.
Kaka tusamee basi.
Kaka nilipenda nikukusaidia na nilikusaidia. Nilipokusaidia panatosha, sio kwa sasa. Haya ni mazonge makubwa ndani ya nyumba yangu. Sina raha. Au unaona mimi na raha kila siku tangia tokea tatizo hili?
Unaniangalia nini mume wangu? Lakini yote wewe. Si unaona sasa tunaenda kukaa.
Kaka mimi sina mjadala wa jambo hili.
Tusamee.
Naomba mchukue virago muondoke.
Hapana shemeji.
Naomba shemeji muende sehemu ya aina yoyote, nendeni hata serikalini mkaombe misaada, sio kwangu mimi tena.
Shemeji hapana. Shemeji.
Mimi nikifikiria hili, sitaki.
Shemeji nakuomba shemeji.
Kaka, kachukue virago vyenu muondoke.
Tunaenda wapi shemeji?
Mwanangu, au amsikii au amuelewi?
Lakini si muondoke.
Naomba mkachukue mabegi yenu muondoke.
Hapana, haiwezi kujirudia tena shemeji.
Sio kwa hii, haiwezi kujirudia wakati mtoto bado yuko humu ndani ya nyumba hii. Eh?
Tunaenda wapi?
Mtajua nyinyi mnakwenda wapi? Kwa hiyo mara mlitokea wapi? Mganga yote ameweka wazi, kuna nini sasa kufichana? Mimi nahitaji niishi kwa amani ndani ya nyumba yangu. Na mlinikuta na amani ndani ya nyumba yangu. Sasa bado nahitaji amani. Wewe. Ongezana na wazazi wako utoke.
Hapana shemeji, usifanye hivyo.
Shemeji, na mnapoteza muda, naomba muondoke. Ah. Ndani ya nyumba hamna amani kila siku kaka. Habari gani hiyo?
Ila asante shemeji.
Sawa, hata mimi nashukuru. Mwanangu.
Beba.
Hebu kwanza nikafanya kwanza kidogo nani habari ya misosi bwana. Yote ni wewe. Utapokea tena wageni kwa sababu yametokea haya, si ndio?
Lakini mimi nilionea tu huruma.
Huruma yako ndio hiyo sasa imekuponza. Nenda kaandaa chakula huko, mimi njaa inauma sasa hivi. Ah. Lakini Samia, pindi unaandaa chakula, mimi naenda kwa nani hapo kwa Samba mara moja, nani Pamba rafiki yangu hapo kwenda kumwangalia mara moja.
Be.
Ukiwa tayari utaniambia basi.
Haya.
Haya. Usichelewe, maana yake nawe uchelewe kukaa hapa nani huko.
Karibuni jamani.
Pole.
Karibuni.
Asante.
Pole. Pole sana. Pole. Pole.
Pole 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 pole.
Pole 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 pole. Pole.
Pole.
Mweke juu. Mweke hapo juu. Subiri. Mshike huko chini. Pole. Jaribu. Pole. Pole. Mama. Kutokana na ule umri wake inatakiwa tufanye operation. Kwa hiyo hatuwezi kufanya operation bila wewe mwenyewe kusaini. Tayari kusaini? Uko tayari kusaini?
Niko tayari.
Tayari kusaini?
Niko tayari.
Mnatoka kijiji gani?
Naipanga.
Mnatoka Naipanga. Naipanga mtaa gani?
Nagaga.
Nagaga. Anaitwa nani?
Chipu.
Chipu. Chipu nani?
Ashim.
Chipu Hashim. Ana miaka mingapi?
12.
12. Njoo uweke hapa saini. Hapo kwenye Chipu, hapo chini. Hapo kwenye Chipu chini hapo. Unaweza kaenda nje.
Sawa.
Nimekuita hapa. Kwanza pole sana kwa kukusanya.
Asante.
Pole sana. Shukuru Mwenyezi Mungu. Mgonjwa wako yuko salama. Lakini Mungu ndo amelipanga hili. Mtoto amefariki. Pole sana. Pole sana. Najua inauma. Pole sana. Sawa. Sasa pole sana. Kwa hiyo tunakupa muda, nenda nje kwanza wakati tunajaribu kuangalia hali ya mgonjwa inaendeleaje. Kesho nitakuruhusu, nitarudi nyumbani. Pole sana dada. Sawa. Yote mipango ya Mungu. Dada pole. Kwa hiyo usafiri unakuja? Ah. Du, poleni sana jamani.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Unajua mke wangu, japokuwa tunafanya mambo yote, ila unajua mimi mzee mawazo yangu yote kwa mwanangu tu.
Yaani mume wangu hata mimi hivyo hivyo. Yaani nakaa tu, yaani nawaza sana mtoto wangu nampataje kwa kweli.
Sasa mke wangu, tujaribu kutafuta njia yoyote ile tujue tunafanyaje kuhusu mwanetu.
Sasa mume wangu, tutaingilia wapi mume wangu? Mbona unataka kunihuzunisha mume wangu?
Alafu kingine mke wangu, unakumbuka sisi tumeambiwa yule mtoto tuende naye kwenye msolo?
Ni kweli.
Sasa mke wangu, Jaribu yule.
Abe mume wangu.
Yule jaribu mke wangu.
Mwanangu.
Wewe mke wangu, angalia mtoto ameshabadilisha.
Ndio nashangaa mume wangu nguo amembadilisha jamani.
Mr. Samba. Samba. Vipi?
Fresh tu.
Twende tukakae basi. Bwana Samba.
Ndio.
Kwanza habari.
Salama bwana. Vipi za hapa?
Hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi nzuri
Sijui nyinyi.
Bwana si hatujambo.
Ndio.
Na tunashukuru Mungu hatujambo.
Za kututoka mtaani baada ya siku mbili tatu hizi.
Si unajua harakati tu.
Habari shemeji.
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima eh?
Mimi mzima za hapa.
Kwa amani.
Nashukuru.
Bwana Samba.
Ndio.
Hivi huyu mwanangu Jaribu umempata wapi? Maana
Eti mume wangu bado sijaelewa. Unauliza swali wanageukiana.
Na ndio maana nimeuliza mke wangu ili tujue.
Bwana Mizuna, mimi niseme tu kwanza na kuomba samahani.
Bila samahani.
Yaani unisamehe sana. Lakini sio matarajio yetu kutokana na hali iliyotukuta. Wewe mwenyewe umeona mtaani tulipofedheheka. Tumekaa muda mrefu bila kupata mtoto. Sasa kutokana na fedha kashifa za mtaani hapa, sisi tukaona hivi bora tuibe mtoto wako.
Hivi wewe baba una akili sana wewe?
Samba. Ina maana mwanangu ulimuiba? Samba.
Yaani kutuhangaisha kote, kupita kumtafuta mtoto, wewe baba una akili sana wewe. Yaani una mawazo.
Jamani, mimi naombeni tu samahani. Mtusamee sana jamani, mtusamee. Hatutorudia tena. Hili ni kosa la kwanza jamani, mtusamee.
Eti mtusamee.
Ila sikiza mke wangu.
Bwana Mizuna, mtusamee.
Abe mume wangu.
Nakuomba unisamehe. Ila Samba, kaa ukijua umenikosea sana. Yaani Samba umenikosea. Tazama, umefanya kitu ambacho mimi yaani umegeuka kabisa, angalia mtoto umembadilisha nguo. Na huyu mtoto nimempata katika mazingira magumu sana.
Samahani Mizuna, samahani. Najua tumewakoseeni, tafadhali tunaomba mtusamehe.
Sawa. Sasa sikilizeni. Ninaombeni leo mtalala hapa ili kesho tuweze kumpeleka huyu mtoto alikopatikana.
Yaani tunaondoka wote.
Sawa.
Nimewaita hapa kama mnavyojua, huyu binti yangu baada ya kutoka kule hospitali hali yake sio nzuri.
Ndio.
Na kule hospitali maagizo tuliyoyapata, huyu binti hawezi kufanya kazi yoyote, na huyu hapa hawezi kushika tena ujauzito. Kwa hiyo ninachowaombeni, mnisaidie kwa muda mpaka pale atakapokuwa na wafadhali watakuja kuja kumchukua, ila kwa sasa naomba msaada wenu wa kunisaidia.
Sawa. Sister, tumekuelewa. Na sisi tunashukuru sana kwa moyo wako. Tunashukuru sana. Niseme tu kwamba sisi tumekubali huyu mtu tutaondoka nayo na tutamlea. Kwa hilo ondoa hofu.
Haya, sawa.
Mjomba, umesikia?
Ndio mjomba. Nimesikia, nimeelewa.
Sasa mjomba, tujitahidi. Sawa mjomba?
Sawa mjomba, tapambana tu.
Sawa. Ila sasa sisi tuna majukumu mengi na kama kuna ya kujiandaa basi tujiandae tuweze kuondoka. Pole sana. Pole. Sasa dadangu, ngoja nikae majukumu mengine.
Haya, sawa, safari njema.
Mimi nashukuru sana.
Haya, sawa.
Ondoa hofu.
Haya.
Asante.
Haya, sawa.
Mulipewa zawadi ya mtoto mukashindwa kumtunza. Nyinyi adhabu yenu, huyu mtoto atakuja kwangu. Na wewe umechukua jukumu la kumwiba huyu mtoto, adhabu yako utakuwa mlinzi wa himaya hii ya Kilame.
Nisamehe. Nisamehe, mimi sikujua. Nakuomba samahani. Nisamehe.